Fela, but we also have Chidi Benz on the other side, na tunaenda moja kwa moja kwenye swali ambalo Watanzania wengi sana wangependa kusikia kutoka kwako pamoja na mashabiki zako all over kuhusiana na ile clip ambayo imesambaa juu ya gari ambalo linaonekana kuwa ni la kwako, na kuna sauti tunasikia kwamba ni gari la Chidi Benz. Sasa kuna watu ambao wanakanusha na wengine wakidai kwamba pengine ni kiki na nini, oh, Chidi Benz hawezi kumiliki gari kama hilo, oh, bla bla bla. Kunakuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa. Hebu safisha hali ya hewa. Ni kweli au what do you have to say?
Gari inatakiwa itolewe 50,000 itoke.
Yeah.
Sasa lakini tuione gari Chidi.
50,000.
Lakini sasa hebu tuende kwenye ukweli na uwazi.
Yes.
Ni gari aina gani?
Porsche.
Porsche ya mwaka gani? Na kama mwaka tukumbuki, lakini imetokea wapi kuja hapa? Ni kilomita 0 na yenyewe?
Kiukweli ile gari ni just funny story. Yeah, funny story. Na shabiki wangu mmoja anampenda sana Chidi Benz. Na anaitwa kama mimi naitwa Rashidi. Yeah, anampenda sana Chidi Benz. Kwa hivyo ni wale mashabiki ambao sometimes mimi naweka namba yangu kwenye simu, then namba yangu ile naiweka kwenye mtandao wangu, mfano Instagram. Kuna mtu anaweza kaona ujamaa vipi anaweka namba yake ya simu kwenye mtandao, si ndio? Alafu mimi nashangaa nasema, man, nimekaa na hii namba bila kuweka hapo kwenye mtandao, nimepigiwa na watu 10. Nimeweka hapo kwenye mtandao, nimepigiwa na watu 80. Katika 80 yao 30 wamenitumia kiasi kwa nia ya mimi nakupenda sana, nilikuwa natamani nipate namba yako, japo mimi katika maisha yangu naona wewe unastahiki, naomba nikupatie hiki kama mchango wangu. Mtu anakutumia pesa, mtu anakutumia zawadi, mtu anakupa hivi, mtu anakutumia. Sasa nikakutana na yule akaniambia, bwana, mimi ni shabiki yako miaka mingi sana, lakini kwa sijui nakupata wapi. Nauliza namba yako, watu wananiambia una simu, wewe ni mvuta unga, unakaa maskani, unashinda makaburini, yani uchochoroni, huna hata simu.
Maneno ya watu hayo.
Kwa hivyo kukutafuta miaka mingi na kuja kukupata, nimeona namba kwenye Instagram yako, nikasema uongo ama kweli, kwa sababu nakumbuka alinipigia kwanza, aliponipigia nikapokea, alipiga video. Kwa kawaida mimi mtu hawezi kupiga video nikapokea kama sikujui, lakini nilipokea tu automatically kwa sababu tayari nishajua nimeweka namba yangu kwenye mtandao, kwa hivyo nijiandae kwa simu hizo. Nikapokea, nikakutana na jamaa akaniambia asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mr. Rashid, nilikuwa siamini kama namba ni kweli, nitaka nipige nione kama ni Chidi kweli. Ndio tukafahamiana hapo. Mambo vipi, habari, salama mzima, story kwa heshima na taadhima kufahamiana. Akamwambia mimi ni shabiki yako mkubwa sana, na naona wewe unastahili kupewa kitu au unastahili kupewa zawadi au unastahili yani kuungwa mkono kwa njia aina yoyote ile. Mimi nitakuunga mkono kwa njia yoyote ile. Yani kwangu huna tatizo, huna kosa. Kwangu mimi naona unahitaji uungwe sana mkono, una akili, uko vizuri, msanii mzuri, una love na wenzio, una upendo sana. Kwa nasisitiza sana Chidi, wewe una upendo sana na wenzio, ingawa wenzio wengi wanakuangusha, wengi wanageuza stori zako nzuri kuwa vibaya, kuwa mabaya, lakini kwa mtu mwenye hekima na akili anagundua kijana ana upendo sana na wenzie. Kwa hivyo mimi hiyo katika watu matatizo uliopata na huku na huku na nini, naona nasoma Chidi anatembea kwa mguu, Chidi anafanya hivi, Chidi anapata shida hii, Chidi anapata shida hii. Mimi nataka nikutafutie zawadi moja ambayo hutoisahau, alafu sitaki unilipe kwa aina yoyote ile, kama shabiki yako. Mimi, familia yangu, mke wangu, wote mashabiki zako, nataka nikupatie zawadi. Nashukuru, asante. Kama vile ambavyo simu nyingine imepigiwa kutoka nyingi za watu kiniambia vitu hivyo, design hizo. Ndio maana huwa anashindwa kuelewa, kuna watu ni kama wanaongea au kama mja kuweka namba yako ya simu. Wewe ni msanii, entertainer. Eh?
Kwa sasa mwisho wa msingi ndo
Wewe ni msanii, entertainer. Hau unaficha vitu na kati wewe kazi yako ni kuweka wazi vitu.
sawa.
Na unatumia njia nyingi nyingi. Wote sisi tunatumia njia nyingi katika kukurupuka, unajua. Ni basi tu mtu anapoona umetumia wewe njia hapa kaona kama vile line aje aseme vibaya.
Lakini inawezekana yeye anatumia laini mbaya kabisa ya kupata pesa ama mbaya kabisa ya kukuruka, umeelewa? Kwa hivyo faida kama zile ambazo mimi kwa mtu mwingine anaweza kuona sana, lakini kwa mimi na faida nakutana na watu ambao wanasema wanashindwa kunipata, wamenitafuta kwa muda mrefu. Zawadi kama vile jamaa ameniambia. Sasa ametuma ile video bila kusema kwamba hii ni zawadi kwako, ndo hii nilokuambia ndo hii. Lakini yeye anazungumza ile ni yeye anazungumza ile maneno. Mimi nimekaa from nowhere amenitumia video. No.
Gari yako hiyo.
Chidi waje na amenitumia bwana na ajili yako hii. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu. I'm like, is this what? But yeah. Brother anasema sasa okay, dunia sasa hivi ni dunia ya kutambulisha vitu vile vitatu.
Yeye yuko wapi lakini?
Yeye yuko Oman.
Gari iko wapi?
Yeye yuko Oman.
Gari iko Oman. Kwa gari inaweza ikafanywa mpango kutoka Oman kuja huko.
Yeah. Sasa ni yeye ndo mwenye mipango anayejua. Yaani kama vile alivyonitumia ile video na kunisurprise vile, kwa maana yake vitu vinavyofuata vyote vitakuwa ni surprise.
Oho, okay. Basi sawa, hongera, lakini nyumbani Tanzania ndinga linatua lini? Linakuja lini? Swali.
Ishuke.
Isiposhuka
Isiposhuka tutaandamana na tutakuweka kwenye listi ya wasanii ambao wanatafuta kiki.
why? Wanatafuta kiki.
Tunataka gari ishuke ili tusikuone Chidi mtu wa kutafuta kiki.
Okay.
Tufanyaje sasa?
Gari narudia tena, ni mapenzi ya shabiki wa Chidi Benz ambaye alituma video ile, mimi nikachukua nikaiweka kwenye mitandao just for funny, kwamba hii kitu imegongana tu leo, it's very funny, umeelewa masuala ya gari. Lakini mimi siishi kwa gari, kwangu kushuka gari sio lazima. Hatuwezi kujua tunafanyaje, mwenyewe ndio mwenye kila kitu. Msingejua kama mwenyewe asingeonesha.
Unasema?
Kibeti changu hicho.
Beti kiweke pembeni kidogo.
Oh. Msingejua kama ni yeye mwenyewe ndo anajua kila kitu. Mwenyezi Mungu amjalie
Lakini wewe unadhani ni kweli au anatafuta stunt tu na yeye kidogo mpaka sasa hivi tunaanza kumzungumzia?
zake ziwe sawa. Sio mtu wa kutafuta stunt. Mimi watu wengi sio watu wangu mimi, wengi sio kutafuta stunt.
Tupush basi gari ishuke.
Kwa sababu kiukweli ile video ya kutuma kwenye mtandao yeye, ila nitumia mimi.
Wewe ndo kaipitisha.
Mimi ndio nikaweka kwenye mtandao. Just like niona kitu funny, very funny. Kwa sababu bahati mbaya nafikiri iligongana na story ya gari pia.
Rose Rose.
Kitu kama hicho, very funny for the same day. Yani kuna mtu anaweza akazungumza gari na maskini na Chidi huku naye pia akazungumza gari.
Chidi nani?
Maskini huku Chidi naye akazungumza gari. Chidi huku maskini ya Mungu naye kaongeza, naye akasema na mimi gari napewa. Na mimi gari. Hizi ni vitu za kawaida pia, lakini umeona, ni kama mimi huko siku za nyuma nimewahi kuwa na usafiri alafu sijui nasahau, yani kama bwana usafiri wangu ana fulani, kwa wanaonifahamu wanajua, yani mpaka ni bwana hivi nini anayo fulani, mcheki bwana hivyo, yani kwa sababu love mtu patie. Video ya Mwana FA na Lina, wimbo unaitwa Yalaiti, unaijua
Ya raiti napenda sikifani.
ile gari ambayo iko mule, ile gari ambayo iko mule nilitoa mimi, ambayo anaendesha Lina,
Gari yako ile. Open roof ile.
Roof, Go 4. Umeelewa? Kwa hiyo umeona kama vile FA alikuja akaniambia bwana naitaka hii gari nishutie. Mimi nikamwambia acha nayo bwana. Umeona? Akaniambia mimi naitaka. Mgosi mimi na FA naita mgosi mimi naitaka. Nikamwambia bwana acha nayo. Akaniambia sikiza mgosi. Wewe una tabia ya kutoa hivi vitu kuviweka hivi. Umeona? Lete tufanye hivi vitu. Baadaye unaweza kuwezi jua, unaweza kwa vitu kwa usahau kwa unaviangalia. Alisema hivyo mwana FA. Ndio kisa cha kumwambia chukua.
Siku hizi unaiangalia tu.
Ya, sio kama naangalia kila siku, najua kwamba yala FA kuna gari ile pale. Sio kama kinaangalia. Ni kama FA ni kwenye video zao. Kwa Mamu pia walipeleka album FA na AY. Mamu mimi rafiki yangu mzuri sana, akamwambia Chidi ameleta album yake hip hop na ameuza sana, ameuza vizuri. Mkimweka Chidi kwa namna moja au nyingine itakuwa vizuri sana kujitengenezea nyinyi muuze vizuri. FA na AY. Wao nafikiri walikuwa washarekodi album yao. Kwa sababu hatuwezi kumshirikisha, yaani nafasi hamna kwa sababu tusharekodi, tushamaliza. Akamwambia tafuteni mahali kokote, yani kitu Chidi Benz kiwepo tu.
Nataka Nyonzo Benimvule.
Watu walidundishwa kwa mamu kwa ajili yako.
Si ndio ile habari ndio hiyo.
Kumbe
Ten, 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 ten. Nimo mule.
watu walirudishwa ile.
Na wasanii wengine wamo mule. No, sio kwa mabaya.
Sawa, lakini chuma kinatakiwa kiwepo.
Idea. Sasa yaani hujaelewa idea ni Chidi sasa hivi ni mtu macho yanamshangaa, midomo inamuongea.
Kipindi hicho, wakati huo lazima awepo, jambo lenu liende.
Mwekeni. Yes. Yes. Kwa hiyo nikawa kwenye video kadhaa na mimi. Lakini ukiangalia kitabia ilikuwa ni mtu ambaye sio kushikishwa sana na watu wao. Anyway, kwa ni hivyo.
Upepo wako by the way.
Bwana ilikuwa
Kama umekuwa ukifuatilia siku ambayo hii clip ilisambaa mitandaoni na ilipostiwa ni the same day ambayo naye Diamond alitupostia, naye kanunua, naye ana gari jipya linaingia nyumbani pale, na show kwenye container. So kuna watu ambao walienda mbali zaidi na kudai kwamba Chidi Benz sasa hivi ina maana anashindana na Simba. Kaona mwenzake kanunua gari na yeye kanunua gari, yani kama vipi, kama mbwai mbwai. Sasa tukasema lazima tusikie straight from Chidi Benz. What do you have to say?
Diamond mimi nahisi imegongana tu bahati mbaya, lakini sidhani kama inamaanisha chochote. Diamond si ni mdogo wangu, kwa hiyo bado hawezi kushindana na mimi, hawezi kuonesha eti anashindana na mimi. Imetokea tu, wala mimi siwezi kushindana na yeye. Mimi nilimuona Diamond nikampenda tabia yake na mwenendo wake, na nikamwambia mdogo wangu you be good, hivi ulivyokuwa hivyo umekuja respect pale chumba cha tatu, hivi ulivyokuja cha tatu pale, hivi umekuja respect au vipi bwana?
Chumba chapi?
Umekuja respect, unaongea na mimi respect, na unasema kabisa mama amekwambia nenda kwa Chidi, utafanya kazi naye mpaka your mama amekushauri hivyo, yeah, hivyo na umesema let's go to studio bila mia yake, we go to studio kwa Bob Junior pale, let's record, tumerecord. Nataka kusepa na kichanga na mwenzie vipi, na blaza hii hapa kabla mwacheni nayo hii. Hii vipi? Sema cha msingi, jikazeni sasa huko mbele huko, endelee hela yenu ongezeni kwenye kazi nyingine mbele, ongezeni, endeleeni. Mimi nikafunga zangu mlango kitu. Sawa. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ndio maana kuna watu pia wanazungumzia si masuala, oh mbona Nasibu amfanyi kitu Chidi si nini, mbona amfanyi kitu Chidi nini. Wapo watu wanaongelea hizo vitu na wako wengi wanaongelea hivyo vitu, lakini mimi hainiingii kwamba eti kwa sababu nilifanya vile basi lazima nifanye kitu. Umeelewa? Cha msingi kama anaheshimu, ananipenda kama kakake, nashukuru. Of course natamani na mimi angenifanyia kitu, kwa sababu wapo ambao labda tuseme hawakuwepo kabisa hata kwenye njia yake, lakini kawafanya kitu. Lakini pia so point bado dunia unakutana na watu wengi. Natamani, lakini why utamani kitu cha mwenzio while wewe uko mbele kabisa? Inatakiwa yeye atamani wewe. Kwangu ni Diamond kusema mimi brother hapa gari hajashindana na mimi, kwanza hata habari ya gari hana na mimi, wala hashindani na gari na mimi, na wala simpi gari na mimi, ila mimi nitampa collab. Sawa?
Ndio unachokitaka.
Sio nachokitaka. Yaani gari sijui hiyo, umeona collab nao, kwa nini nasema nitampa collab? Kwamba oh, I respect nao ni msanii amevuka mipaka. Mimi sijafika pale BT. Si unafahamu? Na nilikuza Diamond na nilimwambia, naye anajua, nasikia, anaona. Wallahi nilimwambia yo, utaenda, utashinda hizi tuzo, utaenda sana, utaenda, you go, kama uwe na respect hiyo hiyo, useme utumie ulevi, uvuti, unywi, ufanye nini, na respect hiyo hiyo utaenda. Unifahamu? Nilimwambia mimi. Simeelewa. Kwa hiyo mimi sihitaji anipe kitu eti kwa sababu nilimwambia, nilisema huo uzamani. But pia anaweza kaona, lakini anyway, brother, muibuka studio hapa. Bwana Isukizi, piga mua, piga mua. Bwana brother, mimi hapa BT unanijua babu. Naambia ndio Nasibu. Naambia mimi gari sikupi wala kichote sikupi. Kwa sababu naona zawadi ndogo sana kukupa wewe hizo Chidi Benz. Kwa mimi nakuwekea mchorus sawa bwana, au mimi nakuwekea kipande fulani humu, na beat hili hapa hili. Na video nishamwambia nani Kenny, sio, nishamwambia Kenny kwa sababu najua Chidi Benz tatizo lako ni kwamba kupata ngoma kali ya studio kali na video kali kwa sasa na promotion nzuri. Sio kama Chidi tu umeshuka ama sio msanii mbaya.
Uende mjini.
Ni msanii mzuri, hamna hata mtu yoyote ananigusa.
Boost tu.
Ila system yangu na hali yangu ya maisha ilisababisha hapo katikati kuna random ile, sawa. Kwa hiyo inahitajika wimbo mkali, naomba nisikilize, wimbo mkali kwa video kali na studio kali.
Na promotion iwepo ya kawaida tu nzuri.
Na msanii mkali.
Collab ikibidi, awe Nasib, awe Rajab, awe Ali. Kuna kipindi mimi nilikuwa bahati mbaya niko maserosero wenzangu majerajera wakubwa walikuwa wanakuja sometime wananiona, wananishauri na nini. Kuna mzee mmoja alikuja mkubwa akaniambia, Chidi, wewe unatakiwa uwe kama Diamond. Alikosea, unajua. Nilistuka pale pale, nikamwambia what? Nikamwambia mzee, nahisi unijui. Kama mzee nahisi unijui. Kama nitakiwa niwe kama Diamond. Kama mimi nimezaa Diamond, sasa why nikitakiwa kuwa Diamond? Mimi natakiwa niwe zaidi ya Diamond. Diamond hapa na TV na radio, mimi natakiwa na kampuni ya magazeti na kampuni inapeleka maji vijijini na kampuni maziwa inapeleka kwa watoto yatima nini na nepi na nini, yani nitakiwa mtu mwingine, yani mzee wangu. Sasa natakiwa kama Diamond. Mimi nahisi umekosea.
Refresh.